Sitasema. Pia natetea kichwa yangu, naipenda sana. I love my head. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema hivi, mahali kuna madhabahu ya kuua vijana Kenya itavunjika kwa jina la Yesu Kristo, na vijana watetewe na Nahumu 1:9, mateso itainuka mara ya pili. Halo, wafanyi biashara, hamutapitia yale munapitia. Bwana anatengeneza uchumi. Sema haleluya. Pokea mafuta, neema, mwinuke. Haleluya. Tuko na mamlaka. Siku moja mheshimiwa wangu, nitamtaja huyo maana is my friend, Honorable Gakuya alikuja kwangu akaniambia, "Apostle, kitu kinaenda." Nikamwambia, "Mheshimiwa, kitu itaenda. Shika." Nikakata karatasi. Nikamwambia, "Shika certificate ni hii. Kitu utachukua." Hata waleo hata zangu nilitumia sadaka. Kaniambia, "Nimetoa sadaka ya shukrani." Nataka niseme ya kwamba Kenya itabadilika, Kenya itapona katika jina la Yesu Kristo. Halo, shout haleluya. Vijana mupokee neema, mwende mkatoe Kenya kwa matope, mwende mkatoe Kenya kwa matope. Sema amen. Yes.
Tuko tayari.
Ya, na sisi tuko tayari. Tuko na mapembe, tuyapake mafuta. Mwende. Haleluya. Juzi nilienda nyumbani, nikapata MCA wetu wanamsumbua. Nikaenda nikaingia na gari yangu, nikaingia na nikasimama hapo. Nikatoka. Kwanza ilikuwa ni matanga. Nilipotoka akaongea, nikamwambia, "Sasa wewe utachukua kiti." Watu hata hawakushangilia. Nikamwambia, "Utachukua kiti." Wakasema, "Wewe ni pastor wa Nairobi. You know nothing about huku ushago." Saa hii wanaimba, yeye ndiye watamrudisha. Nimekuja kukuambia we have the power to change situation. We have the power. Hallelujah. Hata leo mimi leo hii sasa, leo hii nikapata kanafasi. Leo hii nikapata kanafasi of which najua sitapata. Kuona rais wetu wa Kenya. Mimi namwambia Bwana Rais, wewe umeokoka. Enda kwa madhabahu ukavunje agano za kitambo and lay a new covenant and you will succeed. Umesikia nimesema? Yeah. Mtu anajua kutembea na kitu kinaitangwa agano, huwezi ukamumaliza. Huwezi ukamumaliza. Bwana asifiwe. Na mimi nawaambilia hapa nikiwa kanisani, nawaambilia nikiwa hapa madhabahuni. Pia usifikirie ni rahisi, usifikirie ni rahisi kutoa our sitting president kwa kiti. Don't think it is easy. Why? This man anajua kitu kimoja kinaitangwa kutoa kwa madhabahu. Watu wanaweza wakadanganya. Prophet, they can lie. Preachers wanaweza wakadanganya. Evangelists wanaweza wakadanganya. But altar, madhabahu, madhabahu haiwezi ikadanganya. Mkienda kwa wale wanasimama kwa viti, Mr. Okanga, ukienda kwa wale wanasimama kwa viti, hasa wewe, maana najua utasimama nyumbani na utachukua hiyo kiti nimekupea in the name of Jesus. Listen, mkienda vijana, eteni, hata hapa kuna wenye wanasimama na vile saa hii wamepoa sasa, hawawezi ongea. Ukienda, ambia mtu hivi, pastor anaweza akadanganya, prophet anaweza akadanganya, evangelist anaweza akadanganya, but altar never lie. Madhabahu. Na hiyo kitu ndio unaona our president anawapiga 10-0. Maana anabeba dhabihu zake, anaenda kwa Pastor Mwai, anapeleka milioni 1. Tukirusha mawe, milioni 1 ishaingia mahali inapaswa kuingia. Hiyo sauti inaongea. Biblia inasema aje? Hata wa leo damu ya Abeli hufanya nini? Inaongea, kwa sababu ni dhabihu iliyokuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua hapo hamtanipenda, maana kila mtu saa hii ni one term.
But mimi naongea reality, nikwambie kuna vitu you cannot change them. Unaweza ukabadilisha maumbile, unaweza ukabadilisha vile aliongea, unaweza ukabadilisha vitu zako, but nimekuambia na nasema nikisimama hapa niko live pale na hapa, nikwambie usifikirie kutoa President Ruto kwa kiti, it is easy. Na si ati kwa sababu ako na umati, si kwa sababu ako na followers, but time ikifika anajua dhabihu vile zinatolewa huko. Okanga, ukitaka kuchukua kiti, ingia kanisani. Tafuta pastor mmoja powerful, inua dhabihu zako huko. You will win. Watu wamesoma wataanguka, ukiwa hujasoma you will take that seat very morning. Bwana asifiwe. Na nimekuambia dhabihu iko na siri, dhabihu iko na siri. Na ndio watu wa Mungu, nimekuja kukuambia hivi. Nimekuja mimi nahubiringi haraka nimalize. Nimekuja kukuambia hivi. Masaa imefika. Mungu wa mbingu abariki watu wake. Hebu sikie, hebu sikie. Hebu sikie hivi. Nataka unisomee hii mstari moja tu alafu nikuombee. Soma hii mstari. Exodus 3:17. Exodus 3:17. Exodus 3:17. Read there faster.
Maandiko yanasema, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani.
Umesikia? Bwana anasema mimi nimewaahidi ya kwamba nitawatoa kwa mateso ya Wamisri na niwapandishe kwa baraka zenu. Sema haleluya. Leo nakuja kukutabiria, nikwambie Bwana amenituma niseme ya kwamba taifa la Kenya linaenda kutolewa kwa mateso. Vijana watatolewa kwa kukamata ovyo ovyo, maisha itabadilika. Kanisa la Bwana, kanisa la Kristo itatolewa kwa mateso ya Misri, ipelekwe mahali inafaa kukua. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Mimi upendanga 1 hour. Mimi ukikuja nikimaliza kuwatch ubiri na watch 1 hour na watch Okanga, naangalia vile hiyo courageousness. Hiyo nasema huyu akakuwa mhubiri si atang'oa watu macho. Na anakuambia hata mimi naitwa almost 1 hour. Kwa hivyo hiyo umeambiwa mapema, ukikumwambia uongee dakika 2 ujue ni 1. Yeah. Ukiniambia dakika 2 jua ni 1. Watu kama hawaende mbunge. Waende mbunge. Kwani masomo ni nini? Masomo ndio unaenda unabuku masomo unasoma ukiwa kwa nyumba. You are very young. Huwezi ukafikisha 50 or 40, 35. Kienda sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Masaa imefika. Mimi nimeinua kwetu nikiwa peke yangu namba 5, nikainua kwetu. Siwezi kosa gari zangu 3. Mimi siwezi nikakosa. Nimekuja kukuambia pokeeni baraka. Hallelujah. Bwana atawainua. Hiyo madhabahu za mababu, hizo madhabahu za Kenya kujirudianga, familia fulani ndio inatokanga MP, familia fulani ndio inatokanga MCA, familia fulani ndio inatokanga governor. Hakuna, hakuna. I break it in the name of Jesus. Tupate watu wengine waweze kuingiza mambunge, waweze kuingia huko, watoto wako waingie, misimu wake waingie, mbunge waingie, walimu waingie. Nasimama kwa madhabahu kama unataka pokea. Hatutaimbanga wimbo moja tu. Nilikuwa nacheka juzi, nilikuwa nacheka. Kingpin wa kwetu, sijakwambia mimi ni kabila gani. Kingpin wa kwetu nikapata ni mkubwa, nikapata msichana wake, kijana wake kwa nganga hii ya sijui mnajitangaza East Africa, msichana wake nikapata mbato wako. Wewe wako wataingia angalini. Katika jina la Yesu Kristo pokeeni mafuta muende mkaanze kuinuka. Siku moja Matthew alikuja kwangu akaniambia, Apostle, nataka kiti na ninaogopa. Matthew ni MCA wa Dandora. Nataka kiti. Unataka kiti? Shika.
Wengine walipokuja wakitaka kiti, nikamwambia kiti hakuna. Imeenda. Me, I don't lie. Kiti hakuna, imeenda. Lakini nitawaombea. Bwana asifiwe. Watoto wangu wa kiroho, mkitoka hapa mnaenda kutolewa katika utumwa wa Misri, mnuke tena. Mnaenda kutolewa katika utumwa wa madeni. Ati mtu anasimama na pesa yako na anajipiga kifua. Tutaua yeye kwa jina la Yesu Kristo, wewe ukapate haki yako. Bwana asifiwe. Makesi zingine tutakesianga huko mbinguni. Ulitabiri fulani akakufa, ukatabiri fulani. Leo nasema wale wamekamata vitu zenu tumewakata mikono katika jina la Yesu Kristo. Uende ukapokee vitu vyako. Na usikie natabiri nikiwa hapa. Wednesday, today is Sunday. Wednesday kuna vitu zako zimekwama, utakuwa umepewa katika jina la Yesu Kristo. Wednesday, naongea baada ya Wednesday, kuna vitu vyako vimekwama. Hatutatishwa na madhabahu, hatutatishwa na mapepo, hatutatishwa na mashetani, hatutatishwa na ghasia. Bwana asifiwe. Hallelujah. I promise I will take you out of your troubles in Egypt. I will lead you to the land of the Canaanites. Nitawaongoza katika hiyo nchi mzuri. Na ajabu hizo nchi ni za wenyewe. Hallelujah. Nataka niwapee sehemu zenu. Hapa niko, nilikuwa nimetafuta kiwanja Kitengela nikapata moja kule chini. Lakini nilipopata hii ilikuwa kanisa. Nikaambia Bwana, sitaki kujua. Sitaki kujua. Wakaenda wakapeleka siasa kule. Wahubiri ni wa siasa kama hamjawahi jua. Wahubiri ni wa siasa. They can destroy you wakitafuta cha kukula. Lakini ainuliwe Mungu. Nilikuja hapa, mama mmoja akanipea 500,000. Mwingine akanipea, hakuna mwingine alinipea, hizo zingine zilikuwa zangu. 800,000 nikatengeneza hapa. Sasa tunaabudia hapa. Kama naweza nika raise 800,000, mshirika mmoja anipea 500,000 na kuombea uende ukapate mtu naye anaweza akasimama nao. Haleluya. Au utaenda kulamba, karibu nianze kuongea vibaya. Au utaenda kulamba mgongo wa mtu ili ubarikiwe. Utaenda kulamba mgongo wa mtu ili ubarikiwe. Karibu ningesema kitu kibaya vile kuna watu wa heshima. Haleluya. Lakini hautaenda kulamba mgongo wa mtu. Lazima usimame na undeclare. Sikiza ya mwisho. Nataka usikie ile kitu inawamaliza ni nini. Kuna vitu vinaitangwa madhabahu. Na msikize nyinyi wanasiasa. Na nyinyi hamjafika hamwezi mkanifikia. Nilikuwa mwanasiasa mbaya. Mimi Murage vile naona nikinyamaza hivyo. Enda kwa Wajaluo phase 4. Mimi marafiki zangu wengi by the way walikuwa ni Wajaluo kabisa. Sasa hata sidhani ama nani mnajua Mwenje. Mnafanya mlikuwa. Uliza sasa, ukitaka hiyo story kuja uniulize. Bwana asifiwe. Siku moja tukaenda kupewa ploti pale Moroto phase 5. Wakati wa Mungiki tukaenda kupewa ploti, nikaona mzee mwingine alikuwa anaitwa Mwasa. Akaenda akaniambia, we fulani yako ni hii. Sasa tunakatiwa plot, tukakatiwa, tukakatiwa. Tumemaliza kukatiwa, atumelipa kakitu kandogo, tulikuwa tunalipa 2,000, tukalipa. We. Nilistuka nikiwa kwa nyumba hata sina viatu na nguo. Listen. Listen. Sikiza. Kuinuka uende kwa kiwango fulani, it is not easy. Dandora hakuna mtu anaweza niambia kitu. Mimi hakuna mwizi wa Dandora sijui. Maana 22 years nimekuwa hapo. Ananipeanga security. Listen. Nataka kuongea kitu fani sana. Maandiko inasema hivi. Ukitaka ni Judges chapter number 6 verse 25 kuteremka. Mungu akamwambia Gideon, you are a mighty man of valor. Wewe ni mtu mkubwa, shujaa wa vita, msikize. Maana kukuwa shujaa si shida, kukuwa tajiri si shida. Tumeona our honorable, our right honorable baba, Tunapiga kura, unaacha amekuwa ni shujaa na kila mtu anamjua that man is a shujaa, anajua. Lakini alikosa tu kitu kadogo, step moja tu akalia hiyo kitu. Wacha nikuonyeshe kwa ushujaa watu wa listen, kwa shujaa si shida. Kwa shujaa si shida. Unaweza ukakuwa shujaa mwizi, unaweza ukakuwa shujaa mwizi lakini hujawahi iba bank. Unaweza ukakuwa shujaa mwizi lakini hujawahi ua mtu. Unaweza ukakuwa shujaa but ushujaa wako ni bure. Listen. Sikiza. Gideon akaambiwa na Mungu, you are a mighty man of war. Wewe ni mtu mkubwa, shujaa wa vita. Na nataka msikize, maana hii ndio kitu imetesa watu. Mtu anasema mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Gideon akaambiwa wewe ni shujaa. Na akatesti Mungu, akafanya zote zile alitakikana afanye. Akafanya hii, akatesti Mungu, akafanya hii, akatesti Mungu, akapata kweli Mungu ameongea. Na Gideon akaamuka aende vitani, maana ni shujaa. Akifika pale Mungu akamwambia, Rogama, simama hapo. Akasimama. Akamwambia, rudi tena nyumbani kwa baba yako, uende ukavunje madhabahu zile baba zako walitengeneza. Means Mungu ana value madhabahu. Means kuna vitu unaweza fanya ukiwa chini hizo madhabahu ukose kuinuka. Unasikia hiyo kitu naongea? Na sikiza, Gideon ni kumaanisha angeenda vitani, angetoka tu aende hiyo vitani akapigane, angeanguka. Maana kule kuna madhabahu zinamfuta nyuma. Kuna madhabahu zinamfuta nyuma. Ni watu wangapi ni matajiri? Hata kusimama hivi una feel we ni tajiri, lakini mwesi hauna kitu, kwa sababu kuna madhabahu za uko zinakuvutanga nyuma. Ukienda kuinuka zinakuregesha nyuma, ukienda kuinuka zinakuregesha nyuma, ukienda kuinuka zinakuregesha nyuma. Ndio Mungu akamwambia Gideoni, enda ukamalizane hizo madhabahu. Wakati alipomalizana na madhabahu, listen, maandiko yanasema aje? Akakuwa na jeshi ya kwenda vitani. Maana hatushindi kwa sababu ya ushujaa na kwa sababu ya jeshi kubwa. Wakati alianza kwenda vitani, akachukua watu wengi sana, more than 2000. Na akienda, Mungu akamwambia tulia, hii jeshi ni kubwa. Waoga warudi, wakarudi, akabaki na wachache. Maandiko inasema aje? Bado akienda akamwambia hii jeshi ni kubwa, hii jeshi mko nayo ni kubwa, wapeleke kwa maji, waende wakakunywe, mwenye atalamba maji kama mbwa huyo arudi. Wakaenda wanaume na ndevu sawa, wakainama wakalamba maji kama mbwa. Kuinuka hivi, Gideoni akawaambia yeyote amelamba maji kama mbwa nyumbani. Maana wewe ukakuwa unaenda vitani na unalamba maji kama mbwa. Wakarudi, akabaki na watu mia ngapi? Na akapewa ushindi na hiyo. Kwa sababu gani? Maana hakuna madhabahu ilikuwa inamfuta nyuma. Hakuna madhabahu ilikuwa inamvuta nyuma. Yes, jeshi ni kidogo. Jeshi ni kidogo. Jeshi ni kidogo. Watu ni wandogo wa 300. Lakini hakuna madhabahu inanena against him. Hakuna madhabahu inamvuta nyuma. Wakisema left ni left, na akaenda akashinda. Listen, wale watu mko hapa, mi nataka niwaambie, mi sihubiri gospel ya mtu nilicopy paste kwa mtu, na hubiri kile Mungu amenifundisha. Nataka msikie. Watu wengi mumekosa kufika to your destiny kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu ya ukoo. Kuna madhabahu ya shetani na kuna madhabahu ya Mungu, na zote ni madhabahu na zote ziko na nguvu. If you give hiyo madhabahu ya Mungu kile inataka, it will fight for you. If you give that satanic altar kile inataka, still it will fight for you. Maana every battle begins from the altar, either godly or satanic. Bwana asifiwe. Na ndio ninaongea hii Misimurage. Ndio ninaongea hii kitu, msikie. Kitu just simple gospel. Simple gospel. Kwa nini unapatanga eneo fulani inaongoza na mtu fulani? Kwa nini unapatanga eneo fulani inaongozwa Na mtu fulani. Why? Na hakuna mwingine anaweza akainuka hapo, maana huyo mtu alijua siri. Siri.